Mshambuliaji wa Ufaransa na Paris Saint-Germain Kylian Mbappe amekubali dili la kujiunga na Real Madrid mwishoni mwa kandarasi yake. Madrid wamempa Mbappe, ambaye mkataba wake na PSG unamalizika msimu huu wa joto, kiasi kidogo cha pesa kuliko walivyofanya katika mazungumzo ya mwaka 2022. Hata hivyo, Mbappe bado anaweza kuhamia ligi ya Premier. Juventus wamejiondoa kwenye mbio za kumsajili kiungo wakati wa Manchester City na Uingereza Kalvin Phillips kwa sababu ya ada ya mkopo wa kiasi cha mshahara wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 28. Hatua hiyo ya Juve inaweza kuongeza nafasi ya Newcastle kumsajili kiungo huyo. Liverpool wanaweza kupata kiasi kikubwa cha fedha ikiwa kiungo wakati wa Uingereza Jordan Henderson atauzwa na Al Ettifaq ya Saudi Arabia. Everton wameweka ada ya euro milioni 60 kwa Amadou Onana huku Arsenal wakilenga kumnunua kiungo huyo wakati wa Ubelgiji. Chelsea, Manchester United na AC Milan wote wanamtazama mlinzi wa Nice na Ufaransa Jean Clair, lakini klabu hiyo ya Ufaransa inatumia kuendelea kumshikilia katika dirisha la uhamisho wa Januari. Barcelona wameripotiwa kupewa nafasi ya kumsajili kiungo wa zamani wa Newcastle United na Uingereza Jesse Lingard. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 ni mchezaji huru tangu alipoondoka Nottingham Forest mwishoni mwa msimu uliopita. Mshambulizi wa kimataifa wa Uingereza Ivan Toney anasema hajakamilisha biashara anapojitayarisha kurejea Brentford baada ya kutumikia adhabu ya kusimamishwa kwa miezi 8 kwa kukiuka sheria za kamari. Juventus wako tayari kufungua mazungumzo ya kuongeza mkataba na kiungo wa kati wa Marekani Weston McKennie. West Ham wataangazia uwezekano wa kumnunua mlinzi wa Wolves Mwingereza Max Kilman ikiwa watachangisha fedha kwa kumuuza mlinzi wa Morocco Nayef Aguerd mwezi huu. Kiungo wakati wa Newcastle Sean Longstaff huenda akaondoka katika klabu hiyo ikiwa ofa sahihi inapatikana kwa Mwingereza huyo mwenye umri wa miaka 26. Na hizi ndizo tetesi za soka la Ulaya hii leo. Kwa habari hizi na nyingine zaidi, endelea kusubscribe, usiache kulike pamoja na kushare. Hii ni Dsports. Asante.